Nachukua nafasi hii kusema asante kwa yote ambao mnajiunga nami katika Swahili Channel. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Leo naongelea kuhusu tunda hili la nazi. Mambo mengi ambayo kidogo nimeyaongea, nafikiri si mengi sana lakini machache nimeshayaongea kuhusiana na utumizi wa tunda la nazi. Mungu anajua vizuri sana ya kwamba maeneo ambao upo anaweza kupatia kitu ambacho unahitaji tu maarifa, alafu utakitumia kutatua na kujibu maswali mengi ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua. Kuna vitu kadhaa ambao nimeshazungumza kuhusu utumizi wa nazi, tunda la nazi, na kuna vingi ambavyo sijazungumza. Leo nitakupatia maneno machache ambayo unaweza kuyatumia kwa kutatua matatizo haya yanayofuata. Kwa mfano, kurudisha pesa ama kufanya kampuni kulipe pesa. Kama ulifanya mahali kazi ama umefanyia bosi mahali kazi, umefanyia mtu kazi, umefanya kwa kampuni ama kwa ofisi ya serikali, lakini unachukua muda mrefu hujalipwa, unaweza kutumia tunda hili la nazi na ukalipwa pesa zako. Pia kuna wale ambao mnaweza kuwa mumeibiwa vitu kwa boma, umeibiwa kwa ofisi, umeibiwa kwa nyumba, umeibiwa kwa kampuni, kwa ofisi, mahali popote umeibiwa, kama ni compound yako, unaweza tumia tunda la nazi ukarudisha chochote ambacho kimeibiwa katika imeshafanya kazi kwa watu wengi. Nimefundisha hii mahali na kuna watu ambao mtu aliibiwa pikipiki na ikarudi kwa siku tatu ikawa imerudi. Mtu alirudisha akatupa hapo na akarusha kifunguo hapo na akakimbia na akaenda, na ilikuwa imeibiwa. Hii kazi inawezekana pia katika kurudisha vitu ambavyo viliibiwa rohoni, vitu ambavyo viliibiwa rohoni, kama utukufu wako, nyota yako imeibiwa, hatima yako imefungwa ama imefunikwa ama imedivertiwa, basi unaweza kutumia pia tunda hili na ukarudisha. Kurudisha laana ama kuvunja laana ama uchawi ambao umewekwa juu yako, pia unaweza kuitumia. Unatumia hii, unachanganya na mavumbi yale ambao majivu yale ambayo yameshapika, unachanganya alafu unapaka juu ya mtoto wako. Wale ambao mko na watoto ambao wanasumbua, watoto vichwa ngumu, si wao wenyewe, kuna mapepo ambayo yamewakalia, kuna watu wasiowapenda wanawatumia hizo maroho kusumbua kupitia kwa watoto, ili msiwe stable, msifocus yale ambayo mnataka kufanya. Basi tunaweza kutumia hii, unachukua mavumbi alafu unachanganya pamoja na maji ya nazi unayaombea, alafu unapaka juu ya mtoto, unaomba juu yake. Na hata wewe mwenyewe ukihisi kwamba kuna kitu makosa juu yako, unaweza kutumia mbinu hiyo ukaweka juu yako, na maneno ya kinywa chako ni muhimu. Unaweza kutamka juu yako mwenyewe, utajikomboa kutokana na hizi mikosi ambao watu wanakutumia. Kufungua tumbo la mama ambaye alifungiwa, pengine kuna mtu alitamka maneno ukafungiwa tumbo la uzazi, sasa hauzai, unaweza kutumia na milango yako ikawa wazi, ikawa imefunguliwa haraka. Unanielewa? Hizi zote ni laana ambazo watu wanaweza kutuma juu yako. Unaweza fungua na mtu akapata tumbo la uzazi. Pia kuna wale ambao wamefungiwa milango ya kusafiri nje. Mtu alikufunga, aligundua ya kwamba utakapong'oka na utoke nje, mambo yako itafaulu na nyota yako itang'aa. Sasa na kufunga kubaki pale pale, moyo wa kusafiri hakuna, milango inafunguka lakini huwezi kwenda. Unaweza kutumia hili tunda ukafanya maombi fulani na ukafungua huo mlango ukawa wazi. Kuchukua visa yako, wale ambao mnatabika na mambo ya visa, visa mataifa mengine yanasumbua sana, mataifa mengine yanasumbua na nakula pesa zenu. Mnaweza kutumia tunda la nazi. Sikatai kwamba kuomba bila vifaa hivi haiwezi fanya kazi, lakini mimi ninawaeleza kwamba unaweza ukaomba na vifaa vikafanya kazi, na unaweza ukaomba bila pia ikafanya kazi. Sasa iwapo wachawi wanatumia vifaa alafu inafanya kazi, na mimi nikifundisha kwamba utumie vifaa, unaniona kama sasa mimi ni mchawi. Wacha nibaki hivyo kwa macho yako, lakini kwa macho ya yule ambaye atafanya na niona kwamba mtu wa Mungu amenielekeza maarifa zaidi, basi chukulia hivyo. Kila mtu ninawaomba katika channel hii, Munielewe kama vile Mungu amewajalia. Utakaponiona kama mtu potofu, kwa macho yako nitakuwa mtu wa potofu. Ukiniona mtu wa kuelekeza watu kutumia maumbile ama vitu vilivyoumbwa, na ninaelekeza watu kweli na chini ya hofu na uoga wa Mungu, basi utaniona hivyo. Vile utakavyoniona, basi ndivyo Mungu atakutafsiria mimi kwako. Inategemea vile utaniona. Maombi yako yaelekeze kwa Mungu ukitumia vitu hivi. Kuna mtu ambaye unataka acheze wimbo ambao wewe umeimba. Unataka mtu acheze wimbo ambao wewe unaimba, basi unaweza kutumia tunda hili la nazi kwa uponyaji hapo na hapo, au miujiza ambayo imekwama ya rohoni. Mungu anaweza kutumia tunda hili kusaidia mambo yako. Kwa wale ambao mnataka kulete watu makastama, wale watu wa biashara, wale watu wa makanisa, wale watu wa maduka, basi tunda hili pia Mungu akijalia, kuna mbinu unaweza kutumia na ukafaulu, mtu wa Mungu. Tunda hili linaweza kusaidia upendo, mambo ya kufungua milango ya watu kwa ajili ya bahati nzuri, kukufungulia milango ya bahati nzuri na watu. Tunda hili unaweza kulitumia kwa njia ambazo nitakuja elezea, alafu utakuja kufanikiwa. Lakini si ukaribie katika mkutano unaokuja tarehe 2 mpaka tarehe 4, ujifunze mambo haya na mengi zaidi, na uone vile tunayatumia kufanya na kujibu maswali ya watu. Mkutano kwa magharibi mwa Kenya, kaunti ni Busia, town ni Bumala. Tuko pale kwa siku 3 na tutakuwa pale kwa ajili ya kufundisha na pia kuhudumia watu. Mlio na kesi tofauti tofauti na maswali tofauti, bebeni wagonjwa, kujeni na maswali mazito. Mungu ambaye tunaabudu atakujibu. Mungu ndiye atakujibu. Mimi nitatumika kama chombo, na yeyote atakayeongea pia atatumika kama chombo, lakini Mungu ndiye atakayejibu. Lolote ambalo ni jibu utajibiwa na Mungu. Wale ambao mnataka kuoa na imekuwa ngumu na unataka kuoa, unaweza kuitumia milango ya ndoa ikafunguka. Wale ambao mabosi wenu wako vichwa ngumu, unawafanyia kazi hawakulipi, unafanya kazi hawakulipi, basi pia hili tunda unaweza kulitumia na ukafaulu, mtu wa Mungu, ukafaulu. Mimi nafundisha hapa free, na mimi nawapatia nafasi ya kuniona vile Mungu amewajalia. Chochote ambacho unaona ni msaada kwako hapa, chukua. Kila ambacho unaona hakifai, ni potovu, kinapoteza watu, basi wewe kiache. Kuna mtu ambaye atachukua kila ambacho umetupa. Unaelewa kwamba kuna mtu anaona mke wake hana maana na akachukua akatupa, na kuna mwingine ataokota na atatengeneza, atakuwa bora kwake. Kila mtu na vile anaona. Unaweza kataa nguo ukaona haikufai, mtu mwingine akaichukua na akaona inamfaa. Mungu awabariki. Mkutano ni free. Ukija pale ujiandikishi kwa pesa, ni free. Kula ni free, kulala ni free, lakini beba sadaka yako na ubebe hata kitu ya kuabudu Mungu, na ubebe hata kitu ambayo itakusaidia kununua bidhaa, kwa sababu kutakuwa na bidhaa vingi, utaona umuhimu wake na utasema hauna pesa. Tembea na kihela kidogo kwa mfuko kumwabudu Mungu nayo na pia kutumia kwa mahitaji yako ya kibinafsi. Mungu akubariki. Tukutane pale. Asante.